Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 siku majira Afrika Mashariki, tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 2022. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na madai ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi kukubali kushindwa uchaguzini Agosti 9. Familia Malindi yajawa simanzi kufuatia kifo cha mwanao aliyekuwa Saudi Arabia. Sekta ya elimu yapigwa jeki kwenye bajeti ya mwaka 2022-2023. Na kwenye kitone cha Wito, pacha waliopata alama 401 na 399 kwenye KCPE waangamia kwenye ajali ya barabarani. Hujambo na karibu. Tuanze na taarifa zinazohusiana na elimu ambapo sekta hiyo imenufaika pakubwa baada ya kutengewa kitita kizito katika makadirio ya fedha mwaka 2022-2023. Akisoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2022-2023 siku ya jana, waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani alisema fedha hizo zitaimarisha pakubwa sekta ya elimu. Kati ya fedha hizo zilizopendekezwa, jumla ya bilioni 12 zitagharamia elimu ya msingi bila malipo, huku bilioni 64.4 zikigharamia elimu ya sekondari bila malipo. Aidha, Waziri Yatani alieleza kwamba bilioni 2.5 zitagharamia elimu ya sekondari bila malipo, ikijumuisha bima chini ya NHIF kwa wanafunzi wa shule za upili. Isitoshe, bilioni 1.2 zimetengewa mafunzo ya walimu katika mtaala Competency Based Curriculum na baadaye bilioni 294.7 zikitengewa huduma ya walimu humu nchini. Vile vile wanafunzi wa vyuo vikuu walipata afueni baada ya hazina hiyo kutenga jumla ya bilioni 91.2 kwa ajili ya elimu ya vyuo vikuu na baadaye bilioni 15.1 kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu.
The proposed allocation, Kenya shilling 12 billion will cater for free primary education, Kenya shilling 2.5 billion for recruitment of teachers, Kenya shilling 64.4 billion for free day secondary school education, including insurance under the NHIF for secondary school students, Kenya shilling 5 billion for examination fees waiver for grade 6, class 8, and Form 4 candidates, and Kenya shilling 1.96 billion for the school feeding program. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shilling 1.2 billion for training of teachers on competency-based curriculum.
Tukiachana na hayo, tuangazie macho yetu kwenye ulingo wa siasa ambapo kinara wa ANC Musalia Mudavadi amekubali kushindwa uchaguzini iwapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atapeperusha bendera kama rais kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Catherine Musyoka na taarifa kwa kina.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema atakubali kushindwa ikiwa mgombea wa urais wa chama cha Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga atamshinda naibu rais William Samoei Ruto katika uchaguzi ujao wa Agosti 9. Akizungumza katika mahojiano na redio ya KBC hapo jana, Mudavadi alisema Kenya ni taifa la kidemokrasia na viongozi wanapaswa kuheshimu chaguo la wananchi. Mudavadi alikariri hitaji la amani wakati wa kampeni, akiwataka viongozi kuacha matamshi ya chuki, matusi na ghasia. Wito wa Mudavadi unajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwataka Wakenya kuwa wastahimilivu na kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kiongozi huyo wa ANC alishikilia kuwa rais anaweza kumchagua yeyote ambaye anaona anatosha kumrithi na kuongeza kuwa Uhuru ameamua kumuunga mkono Raila Odinga kwa sababu amebadilika pakubwa. Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu kwa ukali uamuzi wa Uhuru Kenyatta kumuunga mkono Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro cha urithi, huku wakiteta kuwa ni usaliti mkubwa kwa naibu rais William Samoei Ruto. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka maeneo ya Itifanzou katika kaunti ndogo ya Mwingi, kaunti ya Kitui. Jina langu ni Caxton Musyoka.
Kwingineko ni kwamba mgombea ubunge katika eneo bunge la Mvita Ali Matou anazidi kuuguza majeraha kwenye hospitali moja jijini Mombasa baada ya kuvamiwa. Mary Sheril na taarifa kamili.
Ali Matsau apigania maisha yake katika hospitali moja jijini Mombasa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Matsau ambaye analenga kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Mvita kwa tiketi ya UDA, anaarifiwa kufumaniwa alipokuwa akielekea nyumbani kwake. Tukio hili lilitukia katika eneo la Chuda ambapo gari lake lilifyatuliwa kwa risasi. Familia ya Matsau inasema kuwa amekuwa akilalamika kwamba anapokea vitisho, jambo ambalo lilimfanya kuishi kwa hofu. Kwa sasa Matsau yupo katika hospitali moja jijini Mombasa, katika chumba cha wagonjwa mahututi ambapo anapokea matibabu. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amewahimiza wakazi kuwapa polisi muda wa kufanya uchunguzi. Matiang'i amewahakikishia wakazi kuwa uchunguzi wa kina na wa haraka utafanywa na wote waliohusika kukabiliwa kwa mujibu wa kisheria. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mary Cheryl.
Tukiachana na hayo, tazamie kisa kimoja cha kuogofya kwenye kaunti ya Malindi ambapo familia moja imejawa na biwi la simanzi baada ya kumpoteza mtoto wao aliyeaga dunia katika taifa la Saudi Arabia. Doreen Kemunto na taarifa kamili.
Familia moja huko Malindi imejawa na majonzi baada ya kupokea habari za kifo cha binti yao ambaye amekuwa akifanya kazi Saudi Arabia aliyeaga dunia katika hali ya kutatanisha. Celine Kazungu aliripotiwa kufariki dunia Machi 8 mwaka 2022 na familia yake haikupata habari kuhusu kifo chake hadi Machi 17. Tangu wakati huo jamaa zake wamekuwa na mahangaiko ya jinsi watakavyosafirisha mwili wake. Kazungu mwenye umri wa miaka 22 aliripotiwa kudungwa kisu na kupoteza maisha yake alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja nchini Saudi Arabia. Kakake marehemu alisema dadake nyakati zote alikuwa mchangamfu tangu aliposafiri Saudi Julai mwaka 2021, lakini kuanzia Machi 8 hakuweza kumfikia na ndiposa akaanza kuhisi mambo sio mazuri. Mnamo Machi 10 nilipata taarifa kwamba alikuwa ICU katika hali mbaya. Tulijaribu kuuliza kama angerudi nyumbani kwa matibabu, lakini tukaambiwa hawezi kusafiri kutokana na hali alimokuwa ndani, alisema kakake. Familia sasa inataka kujua kilichomtendekea binti yao aliyekuwa akifanya kazi ya nyumbani na inatumai serikali itaingilia kati na kuwasaidia kurejesha mabaki ya Kazungu nyumbani. Licha ya magumu familia Celine Kazungu inayopitia katika huu muda wa kuomboleza, Mola ailaze roho yake pema peponi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kaunti ya Mombasa, langu jina ni Doreen Kemunto.
Ni jambo la kusikitisha kumpoteza mwanao hata kama ana tatizo gani, lakini ni furaha kuona watoto wetu wakinawiri maishani. Familia moja imepatwa na pigo kali baada ya kuwapoteza wanao wawili kwenye ajali ya barabarani. Watoto hawa wawili walifariki dunia baada ya kuibuka magwiji kwenye mtihani wa KCPE kwa kupata alama 400 na 399 mtawalia. Agostino Neto anaarifu zaidi.
Biwi la simanzi limetanda na kugubukia kaunti ya Garissa baada ya kifo cha pacha wawili wa kike waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka 2021 kuangamia ajalini katika kaunti ya Tana River. Wawili hao walipoteza maisha katika ajali hiyo pamoja na baba yao. Baba yao Ahmed Antar Amin alikuwa anasafiri kutokea Mombasa kuwatafutia binti zake nafasi katika shule ya upili ya kibinafsi wakati ajali hiyo ilitokea eneo la Boji wakiwa safarini kuelekea Garissa. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari aliyokuwa akiendesha Amin kugongana na lori lililokuwa likielekea Hola likitokea Garissa. Mkuu wa polisi wa Tana River Patrick Kafulo alisema chanzo cha kisa hicho hakijabainishwa. Kwa kauli za jamaa wa marehemu Amin, alikuwa amesafiria Mombasa na binti zake Najma na Naima kuwatafutia nafasi ya kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Sheikh Khalifa. Pacha hao walikuwa miongoni mwa watahiniwa waliofanya vyema sana katika kaunti ya Garissa, Najma akiwa na alama 399 naye Naima akizoa alama 401 katika matokeo hayo. Miili yao ilipelekwa katika mkafani ya hospitali ya Hola Level 4 na kuachiliwa na jamaa zao baadaye ili Kufanyiwa upasuaji kabla ya kuzikwa kwenye kaunti ya Garissa. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kitengo cha Kitone, mimi ni Agustin Neto.
Kwa taarifa yake Agustin, tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Vilevile utazipata habari hizi mitandaoni, wavuti ni www.witomedia.co.ke na kwenye mtandao wa YouTube ni Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.